Okay, what's up, brother from another mother? We are here again and again and again. Let's today tuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukapiga beat ya Afro pop, simple Afrobeat. Yes. What I mean is simple Afrobeat. Unaweza yani kwa kutumia vitu kidogo tu na ukawa umepata simple Afrobeat ambayo ni kali na msanii yote anaweza akaimbia bila kupoteza time. Let's go to the point. Kwanza kabisa tutaanza na drums, tusikilize kwanza jinsi ambavyo zimekaa. So hapa kuna kiki. Yes. So simple kiki ama chochote nilichofanya, okay? Okay. Konga tu ambayo imeenda Then ikaja percussion nyingine ni hapa, okay. So nimenyonga hii kwa ajili ya kupunguza ile, kama ukisikiliza hapa kuna vitu vingine kama viwili vinalia. Yo, so nimenyonga hii kwa ajili ya kupunguza hicho kitu, okay? Okay, so kama ambavyo unaona hapa, kwa nilitumia hii style kwa ajili ya kuseti hichi kidude changu, okay? So kwa pamoja zinalia hivi. So ukija kuangalia hapa na snare kwa pamoja. Kitu cha mwisho hapa kwenye drum sasa tukaja kuweka na hii shakers kwa ajili ya kukamilisha mzunguko mzima wa percussion, sababu bila shakers kwenye hizi beat zetu za Afrobeat inakuwa haijaleta maana, okay? So let's go. So hii shakers ukishaiweka inakuaga imekaa hivi, umeona? Inakuwa haija fit katika beat. Ya, inakuwa haiendi na beat. Sasa utakachokifanya unakuja hapa, unaona hapa kwenye time hapa. Hapa kwenye time unakuja unanyonga kama hivi mpaka utakapoona imejaa kwenye chumba. Hapa. So ukishajaa kama hapo kiplay, mambo yanakuwa poa. So na kitu cha kwanza ambacho nilipiga katika upande wa vinanda ilikuwa ni hii gitaa ambayo ni hii hapa. So make sure kama una hii gitaa unawasiliana mimi ili uweze kuipata nao. Okay, so hiyo inaweza kuja kuseti hapa, hapa kuna A, kuna B. So hapa unaweza ukaseti ukapunguza madelay na nini ili kusudi kupata ile sound ambayo ipo clean. Lakini kitu kingine kabla sijasahau, make sure hii hapa unainyonga hii. Hii ndio inatupa ile ladha ya Afrobeat kwa sababu vyombo kidogo vinakuwa kama vinachelewa. Okay, so kitu kingine ni hii hapa. Haya ni steel hizi, steel drum. Yeah. So ukiachia zote kwa pamoja, hizi zipo katika Purity kwenye preset ya GM normal. Hii hapa utapata hii steel drum, okay? Na kitu kingine ni marimba. Haya hapa kalimba yapo katika preset ya GM normal, hizi hapa kalimba. So kwa pamoja ukiachia, yes, unapata hivi. So zinalia zote.
Yes. Na hizi hapa ndio kodi za beat yetu. Okay. Okay, kitu kingine ni hii ni mute guitar. So nimepiga hivi. Okay, so very simple tu. Unaweza uka copy na ukapiga hivi hivi kama jinsi ambavyo unaona. Let's go. So hichi kitu cha mwisho ilikuwa ni bass. Let's go. Okay, so tusikize bass jinsi ambavyo tulipiga. Okay, unajua huku chini kama jinsi ambavyo naelekezaga, huku chini ni kishindo na huku juu inakuwa inaimbisha. So ukichanganya juu na chini, that means unakuwa unapata bass nzuri. Let's go. So unaweza ukaongezea kodi hapa ukipenda. Okay, that's it. Hivi ndio jinsi ambavyo tunapiga beat Afropop. Simple way, clear and easy. Au sio? So make sure una practice na una send feedback to me ili niweze kukupa feedback kama umepiga vizuri au umepatia. Hiyo itakusaidia kuendelea kusonga mbele katika harakati zako za kujifunza namna gani ya kupiga beat. Mimi sina ziada bado talent. Shout out sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Peace and love. Ciao.